Shalom, ewe uliyeumbwa kwa mfano wake Mungu. Leo niko na video ya design ya kipekee kidogo. Ninakwenda kujibu swali au tuseme hoja ya rafiki yangu. Rafiki yangu mmoja alikuwa anatoa hoja nyingi, ila katika hoja zake akasema kwamba James, una habari kwamba kuna majini wema na wabaya? Na katika kujenga hoja zake sasa akasema Mungu aliwaumba majini waishi pamoja na wanadamu duniani, lakini pia akasema hata Nabii Sulemani alimiliki majini. Sasa mimi nikatambua kwamba nadharia zake hazikutokana na utafiti binafsi bila shaka. Kwa hivyo tukaamua kuichimba hii topic kwa pamoja, na leo sasa nitaleta mbele yako kile ambacho nimekigundua kupitia utafiti ambao niliufanya.
Okay, najua baadhi yetu mliposikia majini tayari mkashtuka na mkaogopa, ila niwatoe shaka, hii ni video very very interesting. Kwa hiyo itazame kutoka mwanzo mpaka mwisho, kuna vitu vizuri huko mbele ambavyo vitakufungua. Sasa nikiwa katika jitihada zangu za kufanya utafiti, niligundua kwamba hii dhana ya kwamba kuna majini wema ilitokea kule Mashariki ya Kati, umeona, na iliibuka kwanza kwa Wayahudi na sio kwa Waarabu au Waajemi. Kwao wanaita Shedim, au Wayahudi wanawaita Shedim, na wanaamini mashedim waliumbwa mwishoni mwa siku ya sita. Sabato ilifika kabla uumbaji wao kukamilika, hivyo wakakosa mwili. By the way, hii ni imani, yani ni dhana tu, sio kwamba ndo Israeli yote au Wayahudi wote wanaamini hivyo. No, ni dhana iliyoko kwa watu wachache, na nitatoa hoja zangu za msingi kuzikabili hizo nadharia mbili za rafiki yangu kwa kutumia Biblia. Ile nadharia ya kusema kwamba Mungu aliwaumba hawa majini waishi duniani kama wanadamu, na ile ya kusema kwamba Nabii Sulemani naye alimiliki majini. Na mwishoni sasa nitatoa ile, katika ile sehemu ya mwisho ya tatu, nitatoa maelezo ya kinifu juu ya identity halisi ya majini, wapi walikotokea na sasa wanarandaranda duniani kwa sababu gani. Tutaanza kipengele cha kwanza, Mungu aliwaumba hawa majini waishi duniani. Again, najaribu kuichallenge au kuidebunk hii kauli ya rafiki yangu. Unajua ile siku ya sita kutokea kitabu cha Mwanzo ile 1 mpaka 1:24 kilichoandikwa na Moses kinatuambia kwamba Mwenyezi Mungu alisema nchi na itoe aina zote za viumbe hai, wanyama wa kufugwa, viumbe vitambaavyo na wanyama wa porini wa kila aina. Yaani mwanzo wa hii siku Mungu alisema hivi na ikawa hivyo, sawa? Yaani kwa lugha rahisi, siku hiyo Mungu hakushika mavumbi, bali alizungumza na dunia na viumbe hai wakawa, na kasoro mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimfinyanga mwenyewe kwa udongo. Na ni muhimu nikukumbushe hili ili tuhoji kwa pamoja kama hawa viumbe hai wa udongoni, maana yake wenye miili, waliumbwa siku ya sita. Je, majini wao waliumbwa siku gani? Na bila shaka unaweza ukawaza kwamba yawezekana Wayahudi walikuwa sawa kwamba ni kweli waliumbwa siku hii ya sita, lakini mwishoni kuelekea Sabato. Again, hii haiwezi kuwa sahihi kwa sababu viumbe waliokosa mwili kwenye Biblia hawajatajwa waliumbwa siku gani, ila ni dhahiri viumbe waliokosa mwili ni malaika. Biblia ilipozungumzia uumbaji wa viumbe wenye mwili na nyama, iliwazungumzia walioumbwa duniani ambao ni wanyama na binadamu. Nimekukumbusha kwa sasa kwa sababu ile Mwanzo 1:28 inatuonyesha kwamba aliyepewa dominion, yani utawala na umiliki juu ya uso wa dunia ni mwanadamu pekee, na dunia ni nyumbani kwa viumbe wenye mwili wa damu na nyama ambao ni mata iliyotokana na dunia yenyewe. Yaani material ya hawa viumbe ilitokana na dunia yenyewe, na ndio maana wakawepo duniani. Na ndio vile wanaita dunia is a mother earth. Kwa hiyo kwamba dunia ni kama mama aliye, ni mama mzazi wa viumbe hai, kasoro mwanadamu ambaye udongo ulitumika katika kumfinyanga, ila udongo au tuseme dunia yenyewe haikumleta binadamu. Ni Mungu mwenyewe alipofika kwenye uumbaji wa binadamu akatulia. Na mbinguni sasa ni kwa wasio na mwili wa damu na nyama. Hawa majini hawana mwili duniani, hivyo haiwezi kuwa maskani yao. Sheria ya ulimwengu wa roho inamtaka kiumbe aliyemwasi Mungu na hajahukumiwa bado asiwe na makazi ya kudumu, aranderande duniani kama mapepo. Ndiyo maana hata Bwana Yesu alinukuliwa akisema katika ile Mathayo 12:43, nitasoma: pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Yaani pepo mchafu anapomtoka mtu anatafuta zile sehemu kavu akirandaranda, maanake sehemu za jangwani na kuendelea. Anatafuta nini? Pumziko, lakini hawezi kulipata, anarandaranda. Hata shetani naye Dunia sio maskani yake. Ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza tunaona shetani analalamika kwamba yeye amekuwa akizunguka huku na kule, again anarandaranda. Twende hoja yake ya pili kwamba hata Nabii Sulemani naye alimiliki majini. Kwanza aliposema Nabii Sulemani nilioji anazungumzia yule aliyekuwa mfalme wa Israeli au ni tofauti? Akajibu ndio. Ilinipasa niulize, maana hata katika Biblia Sulemani anatajwa kama mfalme aliyewekwa wakfu. Nikijaribu kusema hapa anointed king, ila hakuwa nani, hakutajwa kama nabii. Tunaendelea. Mwenyezi Mungu sasa alimpenda sana mfalme Sulemani tangu utotoni mwake, ila upendeleo huo ulitokana na uadilifu wa baba yake Daudi. Yaani mzee Daudi, uadilifu wake ukamfanya Mungu ampende mtoto wake na sio matokeo ya utu wema wa Sulemani mwenyewe. Yaani kwamba Sulemani hakupendwa kwa sababu alikuwa ni mwema mbele ya Mwenyezi Mungu, hapana, ni kwa sababu ya baba yake, uadilifu wa baba yake. Baba yake alipotaka kufanya kutengeneza hekalu, Mungu akasema mtoto wako ndiye atayefanya hivyo, ambaye ndo Sulemani. Sulemani hakuvuna upendo huo kwa maana hiyo. Hata mwisho wake Biblia imetuandikia mwisho wake haukuwa mzuri, ilibidi aadhibiwe vikali kutokana na idolatry. Alifanya kama ibada za sanamu, sawa. Lakini Mungu sasa kwenye kumhukumu alipunguza hiyo hukumu, kisa uadilifu wa nani? Wa baba yake. Again, uadilifu wa baba yake unamkomboa hata Sulemani, ila uovu wa Sulemani sasa ndio ukawa sababu ya Israeli kugawanyika, kuwepo falme mbili tofauti, yani Israeli ya juu na Yuda ile ufalme wa chini kabisa. Kwa hivyo sasa kumtumia Sulemani kusema kwamba ni sawa kumiliki majini kwa kuwa Sulemani naye alifanya hivyo, it's a risky business. Kwa maana huyu Sulemani mwenyewe tunaona kabisa mwisho wake ulikuwa ni alifanya mambo ya kipagani ambayo Mungu aliyakataa, na ndio maana Mungu mwishoni anafanyaje? Anamkataa. Okay, now kufikia hapa inanipasa nikwambie nini kilichosababisha uovu wa Sulemani. Umeona? Jibu rahisi ni wake wengi. Unajua mfalme Sulemani alianza ufalme vizuri kwa kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu hadi kuja kupewa zawadi ya hekima na maarifa kuzidi mwanadamu yoyote yule. Ila alipoanza kuoa wake wengi kutokea kwa mataifa kinyume na maagizo ya Mungu, ndo hapo balaa likaanza. Hapa Sulemani alikuwa amekiuka yale maagizo ya Mwenyezi Mungu, nadhani inapatikana kwenye Kumbukumbu la Torati. Umeona? Lakini pia tukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa pili nasema hivi, msioe kwao. Yaani Mungu anazungumzia wale watu wa mataifa wa Kanaani na watu wengine. Anawaambia sasa wana wa Israeli, msioe kwao wala wasioe kwenu, kwa sababu wanawake hao watapotosha mioyo yenu ili muitikie miungu yao. Sorry, ili muitumikie miungu yao. Umeona sasa, kumbe Sulemani alishindwa kutii onyo hili kupitia tamaa na miungu ya kipagani hiyo, akamwacha Mungu wa Israeli na kuanza kuruhusu ibada za kipagani na madhabahu za kipagani kujengwa katika Israeli, hata kuzijenga kwa mikono yake mwenyewe. Kama unaamini Sulemani aliwaamuru majini na aliwamiliki, maana yake basi ndiyo sababu dhahiri ya Mwenyezi Mungu kumkataa. Maana Torati inakataza wazi wazi mambo haya. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 12 nasema hivi, pasiwe na mtu miongoni mwao, anawaambia wana wa Israeli, mwenye kufanyaje? Mwenye kutaka kauli kwa mizimu na pepo au kutoka kwa wafu, maana yeyote atendaye mambo haya ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu alikuwa anakataza wasitafute nguvu, wasitafute maarifa, wasitafute ushauri, wasitafute mafunuo nje ya hiki kinachoonekana katika mwili wa nyama na damu na nje ya maagizo yake Mungu. Manake majini nini alishakataza. Tunaendelea sasa, tunakuja sehemu ya mwisho na ya muhimu kabisa ya hii video. Tunaenda kuiangalia identity halisi ya majini. Unajua Biblia haijatoa maelezo yoyote kuhusu hawa majini, na hapa sasa ninalazimika kutumia kitabu nje ya Biblia. Nitatumia ile volume 1 ya Book of Watchers, ni kile kitabu cha Enoki au Henoko, itategemea na wewe unavyotamka, ile mimi nitabakisha hivyo Enoki, kitabu ambacho nimekisoma kwa upana wake na kukielewa kwa kiasi chake. Kiukweli sitaki kujisifu sana. Hiki kitabu binafsi hamu yake ya kutaka kukisoma ilitokana na Biblia yenyewe, sio kwamba tu niliamka asubuhi nikasema nisome kitabu cha Enoki. Hapana. Niliposoma ile Injili ya Mathayo sura ya 22 pale Masadukayo walipotoa hoja kwa Yesu ambayo iliwalazimisha waulize baada ya ufufuo kutakuwa na ndoa. Imagine wao hawaamini juu ya ufufuo wa wafu, ila wakawa wanamtega Yesu kwa kumuuliza, je, kuna baada ya ufufuo kutakuwa kuna ndoa? Waliuliza kwa a tricky question, lakini Yesu anakuja kujibu sasa, tukianzia ile Mathayo 22:29 mpaka 30 anasema hivi, ninyi mmekosea kwa sababu hamjui maandiko matakatifu wala nguvu ya Mungu, maana wafu watakapofufuka hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika mbinguni. Yaani hapo Bwana Yesu anaposema hamjui maandiko, hamjui maandiko, nikapause kidogo kwa sababu Agano la Kale nilikuwa nimelisoma na sikuona kipengele chochote kinachozungumzia ufufuo wa wafu. Kwa hiyo nikajiuliza hii nadharia Yesu kaitoa wapi? Na hapo sasa nikaja nikaipata hii nadharia kwenye kitabu cha nani? Cha Enoki. Sasa mbali na hii, umeona hata kile kitabu cha Jude 1:14, yani Jude 1:14 mpaka 15, inanukuu chapter ya kwanza ya Enoki sura ya kwanza mstari wa 9 ambayo inaanza kwa kusema Enoko wa saba tangu Adamu alitabiri ndedededede. Ukisoma hiyo kitabu cha Jude utaona. In short, kitabu cha Jude kina mambo mengi ambayo kwenye Agano la Kale unaweza usiyapate, ila kwenye kitabu hichi cha Enoki unayapata. Kwa hiyo na hiyo kama haitoshi sasa, hata Bwana Yesu kujitambulisha kama Son of Man au mwana wa mtu ni lugha iliyotokea kwenye hiki kitabu cha Enoki. Sawa? Ukisoma kitabu cha Enoki nadhani ni Parables of Enoch, kitu kama hicho. Imeelezea hii title ya Son of Man. Imemwelezea huyu mtu mwenye enzi na utukufu mbinguni. Umeona? Na nje ya kitabu hicho sasa ndo tunaona pia mwana wa mtu ni lugha ambayo pia tukaiona kwenye kitabu cha kwenye Agano la Kale tunaona kwenye kile kitabu cha Danieli. Kwa hiyo ni concept ile kitabu cha Danieli tunaiona na kitabu cha Enoko tunaiona. Huu ushuhuda unaashiria kuwa kitabu cha Enoki kilisomwa kikamilifu wakati wa zama zile za hekalu la pili, ni zama za Yesu tusema. Na unaweza ukasema hichi kitabu kimesahaulika. Hapana, hata leo hii kuna baadhi ya Wakristo wanakisoma tu. Kwa mfano tukienda Ethiopia kwenye lile kanisa la Orthodox la Ethiopia bado wanakisoma. Anyway, sasa hapa itoshe kusema kwamba ushahidi wa kitabu hiki ninacho na uenda kuweka bayana wa kitabu hichi cha Enoki nazungumzia una nguvu bado. Labda hapa nianze kwa kauli hii nzito, kauli bold inayosema majini ni roho za manefilimu zilizokosa miili. Hiyo ndio hitimisho ya kile ambacho niligundua hapa chini. Na manefilimu sio lugha ngeni. Tukisoma ile Mwanzo 6:1 mpaka 4 tunaona kile kisa cha malaika walioshuka duniani na kuzaa na wanawake wa duniani. Watoto waliozaliwa wakawa majitu makubwa mno yenye nguvu, na ndo hayo ndo tunaita manani? Manefilimu. Uovu huu wa malaika na wanadamu ukamfanya Mungu ahuzunike sana. Tukisoma ile Mwanzo 6:6, Biblia inasema hivi, Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani na moyo wa Mungu ukasikitika sana. Kumbe Mungu alipohuzunika ndipo alipoleta gharika duniani kuteketeza viumbe wote isipokuwa Noa na familia yake. Lengo sasa hapo ndo watu wanaanza kusema Mungu alikuwa na hasira, Mungu yara yara hivi na vile. Lengo ilikuwa sio kuangamiza wanadamu kama unavyoweza kudhani. Lengo ni kusafisha vinasaba vya mwanadamu visichanganyike tena na vya malaika na kufuta elimu na ukahaba ulioletwa na hao fallen angels. Umeona, gharika ya enzi za Noa ilikusudiwa kuisafisha dunia, ni kama ubatizo wa dunia sasa ile tuweza kusema. Kutokea pale sasa fallen angels walifungwa na manefilimu wote wakatoweka, ila roho zao zilibaki zikitangatanga hapa duniani. Unajua manefilimu hapa kuangamizwa na kupotea, unaweza ukadhani kwamba ni jambo pia la kuonyesha hasira ya Mwenyezi Mungu, ila hiyo ilikuwa ni huruma ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwa hawa manefilimu kutoka duniani ni huruma ya Mwenyezi Mungu. Chini utaona, twende taratibu. Sasa hiyo ni kwa muhtasari. Ila ili tuingie kwenye timeline kamili inatulazimu sasa turejee kile kitabu cha Enoki kama nilivyosema. Tuanze sehemu ya kwanza, tuelezee, tutazamie nini kuzaliwa kwa manefilimu. Kitabu cha Enoki kimewataja hawa malaika walioasi, yani fallen angels kwa kimombo, walikuwa ni 200 wakiongozwa na Samyaza ambaye ni malaika mkuu sasa, prefect huyo. Walishuka duniani na walipovutiwa na uzuri wa wanawake wa duniani walifanya kiapo cha pamoja waoe kisha wazae watoto na wanadamu. Na hicho ndicho kilichotokea. Ukisoma ile chapter 1 ya Enoko 7:2 mpaka 13 inaelezea matokeo ya muungano huo, na ndo majitu akatokea hayo manefilimu yakazaliwa, na kadiri walivyokuwa wakikua kuwalisha ikawa kimbembe. Yani walivyokuwa wadogo walikula chakula kama mwanadamu, manake walikuwa herbivores, walikula majani, walikula mboga mboga, matunda na nini, lakini miili yao ilivyozidi kukua ikawa kuwalisha mtihani sasa. Na ndo hapo baadaye walivyokuwa wakubwa wakaanza kula wanadamu wenyewe, na walikuwa na kiu isiyotosheka ya damu. Na tunajua kabisa Mungu na damu Kwenye swala la damu Mungu amekuwa mkali sana. Ukisoma ile Walawi 17:11, Mungu anaonyesha kwamba kunywa damu ni chukizo. Damu ni uhai, yani kwenye damu ndo kuna uhai, na damu yeye anakusudi nje, yani anakusudi nayo maalum ya atonement na sio kwa mtu kuinywa. Kwa hiyo ukiinywa jua kwamba ni chukizo kubwa sana umefanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Na kisa hawa manefilimu sasa, kwa uovu waliokuwa wanaufanya na ukatili waliokuwa wanaufanya kwa wanadamu, kitabu hichi kinasema dunia nzima ilinuka damu. Hiyo mijitu unaweza ukawaza ni ilikuwa ni mikubwa kiasi gani na iliwezaje kuwala wanadamu. Hiyo mijitu ilikuwa inatisha na mirefu mno. Urefu wao kwenye nakala niliyosoma unatajwa kuwa ni cubits 300 ambayo ni kama futi 450, ni kama urefu wa ghorofa 40 mpaka 50 kwenda juu hivi. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni mijitu mikubwa hasa. Tuangalie sehemu ya pili ya kifo cha Menefilimu hadi kuwa majini, kwamba walitokaje kuwa Menefilimu mpaka kuja kuwa majini. Kama ambavyo sauti ya Abeli ilivyolia kutoka ardhini, tukisoma ile kitabu cha Mwanzo, na ikamfikia Mungu mbinguni, basi hata wakati huu damu za wanadamu zililia kutoka ardhini, na wanadamu walipolalamika sauti yao ilisikika. Ukisoma ile sura ya 10 ya Enoko wa kwanza, Mungu akawaamuru malaika zake wafanye reset duniani kwa kuwaua manefilimu, huku wazazi wao, yani wale fallen angels, wakiwatazama, wakitazama kifo cha watoto zao nazungumzia. Kisha malaika Mikaeli akaamriwa awafunge malaika hao wale walioasi chini ya dunia kwenye giza nene, wasione mwanga mpaka siku ya hukumu ya mwisho. Yani hawa fallen angels wenyewe wameshafungwa tayari, ya wako kwenye shimo la giza nene chini ya dunia. Tofauti na wazazi wao. Sasa hawa manefilimu walipewa hukumu tofauti. Wenyewe malaika waliwafanya waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa manefilimu wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na wakafa. Na mafuriko yalipokuja, yale mafuriko ya kipindi cha Nuhu au Noa yalipokuja yakasafisha nini? Kila kitu. Matokeo yake sasa ndo roho zile. Ngoja nikusomee chapter 1 ya Enoko 15:8 mpaka 11, inasema hivi: na sasa majitu ambao wamezaliwa kutoka kwa roho na mwili wataitwa pepo wabaya juu ya nchi, na juu ya dunia yatakuwa makao yao. Roho za majitu hutesa, huonea, huharibu, hushambulia, hufanya vita na husababisha uharibifu juu ya dunia. Kwa hiyo hapa tunaona wazi kwamba hizi roho za manefilimu, haya majini haya yanapokuwa majini baada ya kupoteza mwili, yanakuwa ni maharibifu, hayana uwema wowote ndani yao. Hata kabla ya wao kupoteza hiyo miili walikuwa wanafanya uharibifu usio wa kawaida, waliwaua wanadamu wengi, dunia nzima ilinuka damu. Waza dunia nzima inuke damu. Hii minefilimu ilikuwa ni hatari, yani nature yao sio kutenda wema, nature yao ilikuwa ni uharibifu. Yani ni sawa na kusema dumuzi au mchwa wakutane na mahindi afu wawe wema wasiale, ni kitu ambacho kiwezekani. Hao wakikutana na mimea, wakikutana na nafaka, ni nature yao kufanya uharibifu. Wao hawajui kwamba kuna mwanadamu alitumia jasho lake kupanda, na hawajui kwamba ule unaofanya ni uharibifu. Wao wanafanya vile kwa sababu ni survival instincts, yani ni zile instincts zinawaendesha wafanye uharibifu ule. The same kwa hawa majini. Hakuna jini mzuri my friend. Manephilim walikuwa wanaendeshwa na instincts ya uharibifu, yani kwa kuwa hawajaumbwa na Mwenyezi Mungu, wao fikra yao imetengenezwa sio kuwaza mema, ni kuharibu, kuua, kula, kunywa damu tu. Hayo ndio mambo ambayo walikuwa wanayafikiria, na ndipo hapo tunapopata maana halisi ya jina lao majini. Yani mzizi wa neno jin kwa Kiarabu unamaanisha kuficha au kitu kisichoweza kuonekana kwa macho ya kawaida. Hivyo basi tukibaki kwenye itifaki ya lugha ya Kiarabu, roho zisizokuwa na mwili zinazotangatanga za hao manefilimu waliokufa zingeainishwa kwa usahihi na Waarabu wa kale kama majini kutokana na asili yao isiyofanyaje, isiyoonekana. Hivyo ni wazi kwamba majini ndio hao hao mapepo wachafu wanaotangatanga duniani wakijaribu kuwatesa wanadamu. Ndio maana hawa manefilimu, hawa nini, hawa mapepo wachafu ambao ndio majini wanaweza kuwaingia wanadamu kwa sababu wanachotafuta wao ni miili. Wameikosa miili, wamemiss kuwa na mwili. Umeona? Kwa sababu kuwa na mwili ni asili yao ya zamani na ni rahisi wao kumuingia mwanadamu kwa sababu mwanadamu ana mwili ambao unafanania na wake, mwili wa nyama. Wao wameuzoea, wanaujua mwili wa nyama, wanajua njia zake. Sawa, wakiuita mwili wako ni kiti, usishangae, wao wanaelewa jinsi ya kuukalia. Does that make sense? Kitabu cha Enoki, ukisoma ile chapter 1 ya Enoki 15 Mstari wa 11 inasema kuwa manefilimu sasa hivi hawana mwili kama nilivyosema, hawali, ila wana njaa na kiu isiyoisha. Sikiliza hapo, hawali ila wana njaa na kiu isiyoisha. Tamaa hii ya milele isiyoisha ndiyo inayowasukuma kutesa, kuonea, kuharibu, kushambulia, kufanya vita na kusababisha uharibifu juu ya uso wa dunia. Na kama ambavyo kitabu hiki cha Enoki kimesema majini wapo duniani wanatangatanga wakisubiri hukumu ya mwisho, ndicho hicho hicho tunachokiona kwenye ile Agano Jipya. Mfano kwenye Mathayo 8:28 mpaka 29 anasema hivi: naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagadara, watu wawili wenye pepo walikutana naye wakitoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tu nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Yaani unajua, labda nikwambie vitu viwili. Cha kwanza, kila mara Yesu alipokutana na watu wenye mapepo aliwanyamazisha wasizungumze, kwa sababu walikuwa wakimfahamu kwamba Bwana Yesu ndiye mhukumu wa walio hai na wafu. Ukisoma ile Matendo 10:42, Peter alisema ile, Mtume Petro alisema ile. Sawa? Ndio maana pia mapepo kila mara walipokutana na Yesu walikuwa wanamsihi asifanyaje? Asiwatupe kwenye shimo la kuzimu. Ukisoma hata ile Luka 8:31. Na Yesu hakuwahukumu. Umeona, hakuna mahali Yesu ambapo aliwatupa. Unaweza ukashangaa kwamba kila mara walikuwa kimsihi tufanye hivi, Yesu hawafanyi kweli. Turuhusu tuwaingie wale nguruwe, na Yesu alikuwa anafanyaje? Anaruhusu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu yeye ndiye mhukumu, na alikuwa anajua kwamba wakati wao wale bado kuna wakati uliopangwa wa hukumu, wao wanasubiri hukumu ya mwisho, ama majini wanasubiri hukumu ya mwisho, ila wanarandaranda duniani, ndio hukumu yao ya sasa hivi. Yani wanarandaranda duniani wakitafuta kurest na wasipate rest. Ila sasa tofauti na wale baba zao Manephilim, I mean, nazungumzia ma fallen angels. Ma fallen angels wenyewe tayari wamefungwa gizani chini ya dunia wakisubiri hukumu ya mwisho. Yani mababa wapo gizani tayari, wamefungwa chini ya dunia wanasubiri hukumu ya mwisho, ila watoto wanarandaranda wakisubiri hukumu ya mwisho. Umeona? Najua hii sasa hata Biblia yenyewe inathibitisha. Ukisoma ile waraka wa nini, ukisoma ile Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 unasema hivi: kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Kwa hiyo hii ndiyo inathibitisha au inahitimisha video hii kwamba malaika wale fallen angels wamefungwa, wanatumikia kifungo chini, ila wanasubiri hukumu ya mwisho. Ila majini ambao ndo mapepo machafu hawa wanarandaranda, wanarandaranda wakijaribu kutafuta nani wa kumtesa, kwa sababu hiyo ndiyo asili yao. Kufikia hapa nimefika mwisho. Asante sana, uzidi kubarikiwa wewe uliyesikiliza makala hii kutoka mwanzo mpaka mwisho, na Mwenyezi Mungu azidi kuwa nawe na akufunulie mengi mengi mengi. Neema ile iliyo juu yangu ikawe juu yako, in Jesus mighty name, amen.